Consumers.
Now, bead traders at the Maasai Mara National Reserve are a happy lot as large number of tourists who have been flocking the National Reserve to witness wildebeest migration have been purchasing their goods. The women at Talek Trading Center said they have generated a lot of money during the season and thanked the county government for giving them a space to sell and market their goods.
Watoto wetu wanaenda shule juu ya hii mashanga, na tunakula vizuri juu ya mashanga, wa hizi mashanga yetu tunashona tukiuza. Tunashukuru tu kwa sababu hatulali njaa.
Kwa hii industry tuko na wakora mingi sana huko kwa hii industry ya tourism, sababu wageni ni watu unaweza danganya, unaweza mwambia anything na hao wanakubaliana, sababu anafikiri wewe ni professional ya hii kazi, lakini watu wengi sio professional. Naonanga wageni akikuja analia, anasema pesa yao imeibiwa na haijafanyiwa kazi. So mi naona hiyo kitu iingiliwe kabisa na hiyo kitu ikwame kabisa.
Na tunaona ndio kwa biashara si vile imepeak kama miaka zingine, lakini with time, because the key aim ni kurudisha the sanity, bringing back the old Mara which was full of pride, full of sanity, na kusafisha zile mambo zingine zingine ambazo hakuna. Hii tumekuwa tukiona juzi juzi watu wanakimbia kutoka hapa na pale, magaidi ambao sio professional wanakuja wanakimbia, wanafanya vitu ambazo hazifai katika hii park.
Now, with climate change banking on seasons to